Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni Jumaa tulivu kabisa ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2020, karibu kwa moyo mkunjufu kunako Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Na kwa siku ya leo nakusogezea zile tetesi za soka barani Ulaya, ambapo tunaanzia kunako kikosi cha Atletico Madrid, ambapo wachezaji wao wameweza kushikwa na hasira na kushangazwa baada ya kukosolewa na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp, ambapo Atletico Madrid iliweza kuwafunga Liverpool goli 1-0 Jumanne katika raundi ya kwanza hatua ya mchuano ya kombe la mabingwa wa Ulaya. Wachezaji wa Atletico wamemtaka Klopp kutazama mapungufu ya timu yake baada ya kuwakosoa. Jumanne ulipigwa mchezo baina ya Atletico Madrid dhidi ya Liverpool na Atletico Madrid waliweza kuwa achabanga Liverpool goli 1-0, goli la mapema kabisa lilofungwa kunako dakika ya 4 ya mchezo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa goli 1-0. Tukielekea nchini Uingereza, Arsenal wanapanga kumsajili beki wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Jonathan Tah ambaye kwa mujibu wa mkataba wake ana thamani ya paundi milioni 34, wakati beki wa pembeni wa Chelsea Marcos Alonso mwenye umri wa miaka 29 bado yungali anawaniwa na Inter Milan, lakini klabu yake inatarajiwa kuongeza bei ya mauzo ya mchezaji huyo. Mwenyekiti wa Crystal Palace Stephen Parish anaamini wataendelea kusalia na kocha Roy Hodgson baada ya kumpatia mkataba mpya kocha huyo. Wakati winga wa Brazil Willian Borges mwenye umri wa miaka 31 ambaye mkataba wake wa Chelsea unamalizika mwishoni mwa msimu huu anasema ana mpango wa kuihama familia yake kutoka kwenye nyumba yao iliyoko jijini London. Klabu ya Inter Milan inajipanga kutoa wachezaji kwenda klabu ya Verona kama sehemu ya mpango wa kumnasa beki wa Albania Marash Kumbulla mwenye umri wa miaka 20 ambaye pia anawaniwa na klabu ya Liverpool kutoka pale nchini Uingereza ambayo wanaongoza ligi kwa sasa, ambapo hadi kwa sasa hawajakosa mchezo hata mmoja na wanashika nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Wakati huo huo, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alikuwa akitaka kumsajili kiungo Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 28 kabla raia huyo wa Denmark kuhamia Inter Milan akitokea Tottenham, ambapo mchezaji huyo kwa siku ya jana amefanikiwa kufunga goli lake la kwanza kunako michuano ya Europa League akiwa na klabu hii ya Inter Milan, ambao kwa siku ya jana aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na Christian Eriksen pamoja na Romelu Lukaku. Klabu za Juventus na Inter Milan wanavutiwa kumsajili beki wa pembeni wa Chelsea Emerson mwenye umri wa miaka 25, lakini bado ofa rasmi hazijatumwa. Ajenti wake aliweza kuwabainisha taarifa hiyo. Beki wa Brazil David Luiz ambaye alitoka kunako klabu ya Chelsea na kujiunga na klabu ya The Gunners, hapa nikizungumzia Arsenal, naamini Arsenal wana kiwango cha ubora cha kuwafanya waweze kushinda ligi ya Europa msimu baada ya kushindwa msimu uliopita. Klabu ya Real Madrid wanafuatilia kiungo wa Rennes na Ufaransa Edouard Camavinga mwenye umri wa miaka 17 ili ajiunge na kikosi hicho cha Real Madrid, wakati mshambuliaji wa Barcelona na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 32 amepigiwa simu na klabu ya Galaxy kujadili uhamisho wa kuelekea ligi ya soka ya Marekani. Messi amekiri kuwa anahisi kuna mambo ya ajabu yanaendelea Barcelona, huku kukiwa na ripoti kuwa klabu hiyo ilikodi kampuni ya mtandao ya kijamii kukashifu wachezaji wa klabu hiyo. Hata hivyo, Messi yungali anaiona Barcelona kama nyumbani kwake licha ya tetesi za kutaka kuihama klabu hiyo. Aidha, tukielekea pale nchini Uingereza, klabu ya Manchester United inaamini kuwa itamnasa mshambuliaji ya Borussia Dortmund ana timu ya taifa ya England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 19 mwishoni mwa msimu, lakini kwanza itapaswa kufuzu kunako mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Wakati huo klabu ya Juventus imeorozesha mshambuliaji wa Manchester City na Brazil Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 22 pamoja na mshambuliaji Wa PSG na Argentina Mauro Icardi mwenye umri wa miaka 27 kama kipaumbele katika dirisha la usajili mwishoni mwa msimu. Wakati tukielekea pale nchini Bundesliga, mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner mwenye umri wa miaka 23 amesema kuwa anajisikia fahari kuhusishwa na klabu ya Liverpool, lakini anahisi kuwa huenda hayupo tayari kujiunga na klabu hiyo ambayo amesema ni timu nzuri zaidi duniani. Tumalizie kwa unako klabu ya The Blues ambapo mshambuliaji wa Ufaransa Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 33 amesisitiza kuwa atacheza kwa moyo wote kunako klabu ya Chelsea licha ya kushindwa kuihama klabu hiyo katika dirisha la usajili la mwezi uliopita. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuendelea kubaki hapa Sport Leo. Pia ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita jezi Adidas unakuja kosea, na hii ni Sport Leo.